Kwa jina naitwa Evarist Mshana. Mimi ni msaidizi wa Station Master shirika la reli TRC Kigoma. Ndugu mtangazaji, treni yetu iliondoka hapa saa 3 kamili kuelekea Dar es Salaam. Ilikuwa imebeba abiria 512. Baada ya dakika 5 tu kuondoka hapa, nikapata taarifa kwa njia ya simu kwa mtumishi aliyoko ndani ya treni ambaye tunamuita gadi wa treni. Akaniambia treni yetu imepata ajali hapo kilomita 1249 maeneo ya Kibirizi. Mabehewa matatu ya nyuma yameacha njia, yako kwenye ardhi, na kwa ujumla ilikuwa na mabehewa 14, kwa hiyo yakawa yamesalia 11. Treni yetu iliondoka ikiwa na abiria 512, na bahati nzuri katika yale mabehewa matatu yaliyokuwa yamepata shida ni behewa moja tu lilikuwa na abiria, hivyo juhudi zikafanyika kuwahamishia kwenye yale mabehewa mengine 11, na ilipofika saa 4 na dakika 5 basi abiria wetu waliondoka na kuendelea na safari yao kama ilivyokuwa imepangwa.
Hakuna madhara yoyote ya kwa abiria yaliyotokea?
Cha kushukuru ni kwamba hakuna madhara yoyote ya abiria yaliyotokea wala vifaa vyao kwa maana ya mabegi na vitu walivyokuwa navyo. Hakuna uharibifu.
Labda shida ilikuwa ni nini hasa pengine katika miundombinu?
Shida mpaka sasa hivi tunatarajia kupeleka wataalamu wetu ambao wana uzoefu zaidi wa kugundua nini tatizo. Kwa sasa hivi bado hawajafika site kuja kutambua ni kitu gani, lakini utaratibu unafanywa. Baada ya muda watakuwa wamefika ili wakague tuweze kujua tatizo hasa lilikuwa ni nini.
Labda huduma itarudi kama kawaida, pengine magari moshi kupita mengine.
Hiyo itarudi tu baada ya muda mfupi. Hiyo ni kazi ambayo wataalamu wetu wakiingia pale wanayanyanyua na kuwarudishia kwenye reli, basi shughuli zinaendelea tu kama kawaida baada ya matengenezo kukamilika ya njia.
Kuwatoa hofu wa Tanzania ambao walikuwa wanahisi ni ajali kubwa, unaweza kuambia nini hasa?
Cha kuweza kuambia ni kwamba hiyo ni msukosuko tu kidogo, sio ajali ya kufanya, na ndio maana ili kudhihirisha kuwa ni ajali ndogo, ndio maana hakuna majeraha wala maumivu yoyote ambayo yametokea kwa abiria wetu. Kwa hiyo wasiwe na hofu, njia yetu itakuwa salama, na bewa zetu bahati nzuri hazikuanguka, zimekanyaga tu kwenye udongo, ziko salama.
Labda wingi wa watu hujaleta nani population kwenye yale mabehewa baada ya mabehewa matatu kubaki?
Haijasumbua kwa sababu yaliyobakia katika hayo matatu kama nilivyotangulia kusema awali ni bewa moja tu lilikuwa lina watu na wala wenyewe walikuwa hawajajaa, na bahati nzuri tuna mabehewa ambayo yalikuwa na yenyewe kule mbele hayakuwa na watu kwa sababu yanaenda kupakilia watu Tabora. Na kwa ujumla ni kwamba treni yetu ya safari hii ya leo ilikuwa haina watu wengi kiasi kikubwa. Ukiangalia hata namba ambayo imeondoka ni 512, wakati huo inaondoka zaidi ya watu 600.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.